Ni Bwana, naitwa Pastor Joyce Njeri na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kukaribisha wageni wetu kirasmi. Simama tu pahali mlipo, hao wageni wamefika siku ya leo. Simama dada yetu, simama, hao wageni wamefika leo. Nataka tuwapigie makofi mazuri kwa huo mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na nyingi, lakini Roho Mtakatifu akaongoza wapi? Si tupigie huo Bwana makofi mazuri. Situpigie dada wetu hao kwa kutii sauti ya Roho Mtakatifu na ili waweze kuja mahala hapa. Kama wangekatili hawangekuwa hapa. Kwa hivyo walishikamana na Roho Mtakatifu na wakatii, wakasikia ya kwamba Roho Mtakatifu anawaelekeza kuwa mahala hapa. Tuwapigie makofi wale wanatii Roho wa Mungu. Amen. Nataka kusema dada yangu, mmekaribishwa sana sana mahala hapa, hamjakosea. Roho wa Mungu hakosei. Ninajua aliwalete hapa kwa sababu ana mpango. Kuna kazi zile Mungu anataka mumfanyie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo msikie mmekaribishwa sana dakika yeyote. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, tunasema hapa kila wakati. Hii ni nyumba ya Mungu na yeyote ameitanishwa na Mungu, mahala hapa ni pake. Kwa hivyo mjisikie mko pahala panastahili wakati unaofaa, na hata sisi watu tunaofaa mbele zenu na nyinyi mbele zetu mnafaa sana. Karibuni sana Yesu. Siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huo ameweza kutufikisha, ni kwa sababu yeye ni mwema kila dakika, kila lisaa, na ni kwa sababu ya masaa vile yamesonga. Neno la Mungu moja inafanya mtu kuishi. Kwa hivyo neno moja tutakaliongea mahala hapa, sikia ya kwamba lina uhai ndani wako, ni kwa sababu Mungu wetu ndiye neno lile. Nataka kusema ujumbe wetu siku ya leo, Mungu bado anatuhimiza ama anatuencourage. Neno la leo ni la kututia nguvu, na tukipewa example katika Biblia, na sijui kwa nini Mungu anatuonyesha mambo kama haya ama analeta hili neno, kwa sababu ya si Mungu wa confusion. Wakati huu ni wakati wa kutenda. Kwa hivyo ujumbe wetu unasema matendo mema kama Tabitha ama Dorcas. Bwana apewe sifa. Ndiposa unapewa example ya mtu specific. Alikuwa kama we, alitenda mambo fulani, na alipotenda hayo mambo ilimfanya akapata nini, ikawa aje. Kwa hivyo tunaongea hasa mambo ya matendo iliyotendwa na mmoja aliitwa Tabitha. Matendo mazuri. Matendo ni aina nyingi. Kuna yule kama mmoja nikasikia ati walishangaa sana kusikia mtu fulani aliokoka. Nilisikiza hiyo mambo nikasema kweli, ati ukiona ni fulani hajatoa mambo mawili na hajatukanana, jua kweli aliokoka. Bwana apewe sifa. Nikashangaa ati mtu anaelezewa kwa kutukana. Ati sasa nilikuwa natafakari ni kutukana aina gani hii inashangaza watu. Ati anatukanana, hawezi ongea neno bila kutukanana. Na sasa wanashangaa kweli aliokoka. Ni kwa sababu hawezi tukanana tena. Nataka kusema aje? Siku ya leo neno letu linasema hali ya matendo mazuri kama ya Tabitha, kama ya Dorcas, katika jina la Yesu. Sasa anza kujiuliza, ni kwa sababu kanisa hili letu limekuwa msimu tu wa matendo mazuri. Bwana apewe sifa. Na ili tuone, tunaenda kumalizia vile chairman wetu alitupanga. Na sasa tunataka tuone matendo mazuri.
Inaweza tusaidia kiasi gani? Ni kwa sababu tumekuwa tukitenda sasa. Hatuwezi ambiwa sasa kama kanisa hatutendi. Tunajikakamua kabisa tukutenda mambo mazuri. Na mambo mazuri yatatufanya nini? Ndiposa ninaona Mungu ana mwelekeo mzuri ya kutu encourage. Tayari tumetenda, tayari tunaenda kutenda, tayari tuna mambo tumeweka kwa mioyo yetu tunaweza kutenda. Kama vile Mama Maina aliniambia ati pastor, hii gas ni ile tu yako ya mtoto. Namwambia ndio, Mungu atakuja kutenda jambo. Kwa hivyo unaona alikuwa na jambo moyoni mwake ya kutenda jambo zuri. Na ninataka kusema aje, matendo mema yatafanya nini? Hayo matendo tumefanya, kaa tayari sasa. Wacha tuambiwe na neno la Mungu, kwa sababu matendo yale tumesukumia kuyatenda mambo mazuri. Umevuna maharagwe, umeona ya kwamba hata kama imetoka gorogoro mbili nitapeleka kilo 1. Bwana apewe sifa. Hata kama nimetoa tu viazi gorogoro 3 nitapeleka 1. Bwana apewe sifa. Na hukuwa na magunia ndio ulete. Lakini sasa kwa sababu yale matendo mema, mara matendo, ile neno liko ndani yako, tayari unasikia ya kwamba huwezi kula zote. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu umejua mambo mazuri ya kutenda mambo mema. Na sasa tunataka tuone katika Biblia, huyu Dorcas, huyu Tabitha alifanya nini ili na alifanya matendo gani? Pengine wewe umekuwa ukifanya lile jambo, tumesema gorogoro moja, unaona kama ni aibu, hii sitabeba mimi kutoka hapa mpaka hapa nibebe hii, hapana. Lakini neno la Mungu linataka kututia nguvu. Tunapofanya hayo mambo, ni nini itapatikana kwetu? Na acha tusome katika neno la Mungu katika Acts 36. Wageni wetu hatukaagi hivyo, ni sherehe hizi zimetupamba sana, vile Mungu ametupeleka, ametuleta, ndiposa tukachukua muda, lakini huwa tunatoka saa 6:30 na ibada tunaianza saa 4, na kwa hivyo siku nyingine tutaona tunaendelea vizuri. Lakini leo mtuie radhi nyote, ninajua ya kwamba mnajua hivyo. Acts 9:36. Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorokasi. Huyu alikuwa mkarimu, huyu alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini. Wakati huo akaungua akafa, na wakaisha kuwaosha na wakaisha kuyaosha mwili wake, wakauweka katika chumba cha ghorofani. Kwa kuwa Yafa hapakuwa mbali sana na Lida, wanafunzi waliposikia kwamba Petro yuko huko, walituma watu wawili kwake ili kumuomba, tafadhali njoo huko pasipo kukawia. Kwa hiyo Petro akainuka akaenda nao, naye alipowasili wakampeleka hadi kwenye chumba cha ghorofa alipokuwa amelazwa. Wajane wengi walisimama karibu naye wakilia na kunyosha majoho na nguo nyingine ambazo Dorokasi alikuwa amewashonea. Alikuwa amewashonea Alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa wote nje ya kile chumba, kisha akapiga magoti akaomba, akageukia ule mwili akasema, Tabitha, inuka. Akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi. Petro akamshika mkono akamuinua, ndipo akawaita wale watakatifu na wajane, akamkabidhi kwao akiwa hai. Bwana apewe sifa. Kazi njema. Bwana apewe sifa. Tunasikia neno la Mungu ya kwamba kuna mama alikuwa mahala fulani ambaye aliitwa Tabitha au Dorokasi, na matendo yake ilikuwa alikuwa mkarimu sana, kama mnavyofanya, hamuli hizo maharagwe peke yenu. Bwana apewe sifa. Hata kama jua lilizikausha, nyinyi ni wakarimu, ni kwa sababu hamukuweza kukula hizo chakula peke yenu, mligawa kiasi kulingana na kile ulipata. Bwana apewe sifa. Wadebe aligawa, Wagorogoro aligawa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nyinyi ni watu wakarimu kama huyo dada wetu, na hata akazidi akawa anashona nguo, akawa anashonea wajane. Bwana apewe sifa. Na hata maskini. Bwana apewe sifa. Na hata maskini na hata wajane. Hebu ona huyo mtu katika jiji lenu, hebu jione wewe mwenyewe unafikishaga wapi? Bwana apewe sifa. Kuna kitu unapea maskini, kuna kitu unasaidia mjane, kuna matendo mema unayotenda. Ni kwa sababu dada wetu kukafika mahali ni kuonyeshana kama huna matendo. Wakati unaona aliungua mwili akagonjeka mpaka akaenda to a point of death. Bwana apewe sifa. Tarorai, hebu angalieni, hebu tazama, hebu sasa jichukue, uko kwa kioo ya Roho Mtakatifu, unaanza kutafakari matendo yako, matendo yako kwa jirani, kwa familia. Wewe ni nani? Unajulikana aje katika jamii, katika kanisa, katika ulimwengu wa kiroho, unakutambua kama nani? Bwana apewe sifa. Petro akashangaa alipoenda, ati wamama walikuwa nalia wakionyeshana. Oh, unaweza tazama hapo lile rinda kama hili langu, pengine nina vile ninakuaga smart, vile umeivaa umekuwa unakuaga hivyo kwa sababu kuna mmoja alijitolea na ili ukavaa hivyo. Bwana apewe sifa. Kuna mmoja alienda gharama na ili aone mtoto wake hakukaa nyumbani, ni kwa sababu ya school fees, akachukua uniform moja akapelekea yule huyo mtoto asiende uchi. Bwana apewe sifa. Huyu Dorokasi, mnajua alikuwa anafanya kazi zake, unaona biashara, lakini anajua kuna mama ya mjane pahali fulani, na hata kama ninashona hizi nguo ninauza, ninapata faida gani? Sasa hii ninalenga mama fulani, hii material nimenunua specifically ili wamama wajane wa area yangu waweze kupata angalau kitambaa ya kichwa. Bwana apewe sifa. Hata kama ni blouse, angalau wapate tu. Ni kwa sababu ya matendo yake, ilimjaa matendo mema. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo huyo dada akafanya matendo mazuri kama vile tuko sasa. Ninataka tujiweke hiyo kiatu. Sasa sisi si wagonjwa, sasa sisi hatuna shida hiyo. Sasa unafanya mambo yako, lakini ya kesho hatujui.
Hatujui. Bwana apewe sifa. Dorokasi alikuwa hivyo, Tabitha alikuwa kama sisi, kushughulika tu mambo zake, lakini alijua kitu kimoja, si mambo zake peke yake, anatakiwa akanyosha mkono. Bwana apewe sifa. Akaunyosha na njia tofauti, akashonea wajane manguo, akapea maskini yule alihitaji, watoto wasilale njaa. Bwana apewe sifa. Akafanya jambo lingine tofauti ya nyumba yake, akaongezea na ili aweke akiba. Tunaona ya kwamba katika ulimwengu huu tulio, lazima tufanye kazi zingine. Bwana apewe sifa. Lazima tufanye mambo mengine ya akiba ya kesho, ni kwa sababu hatujui kesho kutaendaje. Bwana apewe sifa. Mtu mwingine akaniambia ya kwamba pahali tulikuwa, akasema ya kwamba unaona yule kiwete, saa hizi mimi ni mzima, si niko na miguu miwili. Mwingine alisema mguu wake, nani anaangalia leo magazeti gerezani mwetu? Kuna mtu alitolewa mguu mmoja, na hata ingine ikasemekana ugonjwa, hata ingine itatolewa. Na alikuwa mama, na mzee wake akauliza, na sasa mkimtoa atakaa aje? Daktari akamwambia hivyo ndivyo kulivyo, kwa sababu hata huu mguu mwingine umeshikwa na ile ugonjwa. Alitolewa moja, basi mzee akavumilia na bibi yake akiwa na huo moja. Muda sio muda tena huu mwingine ukawa mgonjwa, na alipopeleka hospitali ikasemekana hata hii ingine itatolewa. Na akauliza sasa atakaa aje? Sasa hana yote. Akaambiwa hivyo ndivyo ilivyo, na hakika ilienda hivyo. Bwana apewe sifa. Ni kusema aje, hata kama saa hizi tuko na afya, tuna viungo vyetu vyote, tuweke akiba ya matendo mazuri. Ni kwa sababu wakati wa janga itakao kuwa inataka mkono wangu mmoja, ni kwa sababu ya matendo yale wajane watakimbia na waseme na walilie Mungu, ni kwa sababu ya yale amefanya. Na fadhali Mungu, hapana, tumekataa, tumekusihi, tumekuomba Baba yetu, tumefanya nini? Tumefunga kutoka sasa mpaka saa ile, huyu dada wetu, huyu ndugu wetu utaweza kumponya. Hatutakula, hatutakunywa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu matendo yale Dorokasi alifanya ndiyo ilifanya akafufuliwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kilio kililiwa na wajane, kama neno linavyosema, Petro alipokuja walikimbia kwake wakilia, wakimuonyeshaga hii ndio kazi ya huyu mjane. Sasa akikufa mimi nitavaa nini? Si nitaenda uchi? Mimi si nitakuwa na njaa, nitakufa hata kesho yake. Ni kwa sababu huyu mama kaunga kadogo tu, lazima ajue kama tumekula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo matendo mazuri, matendo yale tutafanya ndio itafanya tujiwekee akiba. Sasa ni tujue ya kwamba kazi kama hivi hii vile niliwaambia, wewe unasimama hapa, Baba Maina, our chairman alikuwa namba moja. Ni sisi tulikuwa namba moja, Baba Maina akafuata. Bwana apewe sifa. Si hata sisi Mungu ametubariki tumeweza kuanza ile ujenzi. Tulisimama katika madhabahu na Mungu ametutenda mema. Kuona hapo pamefika hata vile tuliweza kupata zile fedha, hata kama zilirudishwa, si ni Mungu alitenda hizi vitu zikaja. Kwa hivyo kusimama kwa madhabahu hatujaona kama ni bure. Kuna yale mambo tumeyaona. Oneni Baba Maina leo alisimama kwa katika madhabahu. Mnajua hiyo kazi ni ya pesa ngapi? Bwana apewe sifa. Hiyo kuu naitwa meko. Mnajua ni ya shilingi 5, ni ya shilingi 2. Kusimama katika madhabahu utaweza yale Hayawezekani. Bwana apewe sifa. Na sio kwa kanisa tu, akifanya hivyo hata kwake kumefanyiwa kitu. Bwana apewe sifa. Hata kwake amehisi, unafikiria anaweza kuleta na walilala njaa kweli? Wameshughulikiwa kwanza ndio aweze kunyosha mkono kuleta mahala hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema aje, haya mambo tunatenda. Nilishangaa na Mungu, nilikuwa naomba na Mungu, dakika tu nikapewa hiyo, hata sikuangalia tena. Nikajua Mungu nataka ku encourage watu wako. Ni kwa sababu wakati huu kuna uzito wa kutoa. Kuona ya kwamba umetoa hiyo ni kung'eng'ana, lakini Mungu alitaka kuleta neno la kuwatia nguvu. Ni kwa sababu saa hizi usipotoa na upatane na shida ukose kitu ya kukuokoa, ni nini mzuri? Si afadhali kung'eng'ana na ili uone umefanya matendo yale Mungu anataka, na ili wakati wako Mungu na Roho wa Mungu atakumbuka ya kwamba unahitaji kuokolewa, unahitaji kubarikiwa, unahitaji Mungu kukutembelea. Bwana apewe sifa. Unahitaji kutumiwa malaika akuzingire, kwa sababu kuna adui, adui wa ugonjwa. Nasikia vile alikuwa ameattack baba boss. Anatumia malaika safari moja, ni kwa sababu alisimama katika madhabahuni, na kwa hivyo hata shetani akijaribu, hakika atashindwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kusimama kwetu mahala hapa, Mungu wetu ataendelea kututenda mema, hasa kutenda matendo haya. Mungu anasema huyu dada alifanya hiyo matendo, mtu amekufa. Kukufa si mnajua, hakuna kuongea, hakuna kusikia. Huyo mtu alikuwa hivyo, si akiambiwa alikuwa amekufa tayari mambo ilikuwa imeisha, lakini kuombewa kwa sababu ya matendo yale aliweza kufufuka. Neno la Mungu linasema Petro akamshika mkono akapatia wale wajane. Bwana apewe sifa. Si walifurahia sana. Kwa hivyo siku ya leo, hebu jiweke hiyo kiatu. Wewe umepatwa na shida kama vile mama Ejo hapa ulisimama, sasa umepata na kakitu, lakini Roho wa Mungu hawezi kubali ukaangamia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ulitenda jambo katika nyumba ya Bwana. Mama John, hata kama kuko aje, Mungu lazima atakushindania. Vita tutapatana nazo. Ni kwa sababu dunia hii, Yesu alisema katika Mathayo, katika dunia hii lazima tupatane na mashida ya vifo, si ndivyo? Hata huyo alikuwa amekufa, si tunaona alikuwa amekufa, lakini kuna kufufuliwa. Ni kwa sababu ya matendo yale tutafanya. Kwa hivyo ninawasihi kama kanisa la CFM, hebu tuwe watu wa matendo. Kama ni neno la Mungu linasema hivyo, wacheni tuwe watu wa matendo, na ili Mungu wetu atuwezeshe kufanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno lile tutasoma tu la kumalizia ni katika Galatians 7. Mtaenda kusoma vizuri hayo maandiko. Tusome katika, hebu tuanze James 2:17. James 2:17, ili muende mkienda nyumbani mfafanue hiyo, mkuwe na wakati wa kusoma. 17 na 26. Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa. Bwana apewe sifa. Hivyo hivyo kama imani haijaambatana na matendo imekufa. Hiyo ni katika James 2:17, na tusome ingine verse 26. Hapo tusome tu verse 2.
26. Kama vile ambavyo mwili pasipo roho imekufa, kadhalika nayo imani pasipo matendo imekufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa sababu tuna imani. Yesu alitufia msalabani, alisulubishwa na akafanyiwa mengi ni kwa ajili ya dhambi zetu na ili tukaweza kuokolewa. Na hata kama tuna hiyo imani na matendo hatuna, ati hiyo imani imekufa. Kwa hivyo tu ni mdomo tutapiga kelele isiyo na maana. Kwa hivyo sasa tunahitaji katika jina la Yesu tufanye imani inayokuwa na matendo. Na ninashukuru Mungu kwa kanisa hili, ni kwa sababu sasa munafanya imani inayokuwa na matendo katika jina la Yesu. Kama Baba Kristo hizi tutapaka rangi. Bwana apewe sifa. Na kanisa ilebeke. Si ni imani inayokuwa na tuongee imani. Anatuambia bado iko kwa duka hiyo rangi na inatoka bei fulani. Hapana, amekuja nayo. Bwana apewe sifa. Imani inayokuwa na matendo. Baba Maina alijua gas imekosa ama meko iko na shida, ni ya wenyewe na inatakikana na tunaitishwa ikiwa na matendo, na kila mmoja ameendelea kufanya hivyo, na ninawasihi na waomba tuendelee kuwa na imani inayokuwa na matendo. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa hakika masaa yetu kwanza inaisha ni kwa sababu ya matendo mazuri yaliyo kwa moyoni mwetu. Tunataka kufanya mengi mazuri. Bwana apewe sifa. Mungu atatusaidia. Sasa twende katika Galatians 6:7. Sasa hiyo ndio kumaliza, na ili msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile upandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Hivyo tusichoke. Hiyo ndio neno. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafsi na kuwatendea watu wote wema, basi wale wa jamii ya waaminiao. Bwana apewe sifa. Neno ni tusichoke, kwa sababu yeyote anapochoka mambo hayawi mazuri. Tusichoke, hata kama tunaona kama tumeenda sana, hata kama tumetoa sana, tusichoke katika jina la Yesu. Yule dada hakuchoka kufanyia wale wajane, kwa sababu kama angekuwa na break aseme, mimi niliwafanyia na sasa kufika hapo ni mimi na mambo zangu. Kwa hivyo tusichoke kutenda mema katika nyumba ya Bwana. Jua ya kwamba unaweka akiba yako. Utakapokuwa kwa shida, yale matendo Roho wa Mungu atakumbuka na wewe utaokolewa, utapanuliwa mipaka. Tuendelee kutenda matendo mema. Tunaona hiyo ndio kisi, yale matendo mema ndio itafanya ukaokolewa. Ni kwa sababu tunaambiwa imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo si matendo ndio kwanza. Bwana apewe sifa. Iandamane na hiyo imani, ni kwa sababu itakuwa imekamilika katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu na ili tuimbe chorus na twende mbele zake Mungu na tumwambie Mungu atusaidie. Wewe sasa ndio unajua moyo wako, wewe ndio unajua unahitaji nini, ni wapi umeregea, ndiposa ufanye matendo mema.
Mwanayuthi, ni wapi umelegea? Ni kwa sababu huenendi na njia nzuri. Angalia njia zako, angalia njia za mambo zako vile unayafanya, na ili Mungu wetu aweze kutuokoa wakati wetu wa shida. Wakati mambo yetu yatakufa, tujue ya kwamba itafufuliwa, itafufuliwa ni kwa sababu ya matendo yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujikase, si tukiambiwa kitu kizuri kiko pale na unahitaji kukaa vyema ili utimue ile mbio, hakika utajikakamua. Tuone ya kwamba matendo mema hasa hivyo mnafanya katika nyumba ya Bwana. Usiseme hii ni kidogo, usiseme hii haifai, usiseme sitaibeba. Mahala hapa imekaribishwa katika jina la Yesu. Kila kitu ni kwa sababu ya neema zake Mungu, ili Baba yetu aweze kututenda mema. Sasa tutamwambia ya kwamba atuumbie moyo safi, na yule anajua hiyo chorus unaweza kutuelekeza na tusikie ya kwamba tutaenda mbele za Mungu, na yeyote anataka maombi, wakati tunaimba ile chorus aje hapa mbele na ili tuweze kuomba kwa.